Usibebe panga unaenda kumuua. Na mimi nikijua babako ni mzazi, babako na mamako ni wachawi, sitakwambia. Hiyo ndio kitu huwa nafanya mimi. Sitakwambia. Sababu nikikwambia unaweza kumchukia ama ukapepa panga ukamkata. Sitakwambia. Alafu yaani ukuseme pastor aliniambia mamako ni mchawi. Sitakwambia. Nikijua mama yako ni mchawi na nyamazia. Nifanye kama mimi. Nitafanya kama nitafanya kama mimi. Na nikifanya kama mimi basi itabakia kama mimi. Ndio maana naitwa kiboko ya wachawi. Hiyo jina ni nyinyi mlinipea. Sijui mlitoa wapi. Mwingine ananiambia pastor, wewe ni kiboko ya wachawi. Kuanzia leo mimi nitakuita kiboko ya wachawi. Sasa akinitext ananiitanga kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi, kiboko. Mpaka nikasukia imeingia kwa kinywa changu kiboko ya wachawi. Unajua ukiwa mwizi watu watakujua wewe ni mwizi. Ile jina ambayo ulikuwa unaitwa nani?
Hidaya.
Hidaya. Ukiitwa Hidaya, tutakujua Hidaya, si ndio? Lakini ukiwa msalati tutakujua
Sharati.
msalati. Sasa wakati nilikuwa naomba wachawi wanakufa, nilipewa jina la kuwa wachawi. Unanielewa? Ninaomba leo hii, vile ambavyo leo ni siku ya mwisho wa kufungua milango saba, iwe yako. Iwe wewe ndio unafunguliwa hiyo milango kwa jina la Yesu Kristo. Yaani inamaanisha ile mateso ambayo umeipitia usiipitie tena. Yesu na abadilishe kilio chako, abadilishe machozi yako. Huyu mtoto unaitwa aje msichana? Saidia microphone.